Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, al-Malikul Haqqul Mubin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, al-Fardus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, an-nasirul haqq bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi alkiram wa ashabihi al-abrar wa man ihtada bihadihi ila yawmiddin wa ba'd. Jina lako Allah ninaanzia, sifa yako Rahmani unaugawia ulimwengu bila kuchagua. Arrahimu ni sifa yako Mola wetu, umetayarisha raha na starehe kwa wale waliokujua wakakuogopa. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote, nami ninamshukuru Allah mfalme wa ukweli, Mola mtukufu mkubwa. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahili kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake anayetumainiwa na viumbe vyote. Hakuzaa, hakuzaliwa wala hafanani na chochote kile. Hivyo tena nakubali kwa moyo wangu na hakikishia dunia Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani zielekee kuendelea kumiminika katika kaburi ya mbora wa umma Mtume Muhammad na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah warehemu wenzetu Waislamu ambao wametangulia kuishi makaburini. Uwe nami ndugu yangu katika khutba yangu hii chini ya mada fupi sana, alhadhar. Ishi na tahadhari, ishi na tahadhari katika maisha yako, ishi na tahadhari kila wakati, ishi na tahadhari mpaka kufa kwako. Usisahau kiumbe anaitwa hadhari, hange, attention, attention. Uwe hange, utafakuri kabla ya kila kitu duniani. Unipe masikio, nipe akili yako, fanya tahadhari na Mola wako. Anzia kuwa na tahadhari na Mola wako kwa kila lolote ambalo unafikiria kulifanya, liwe ni baya, liwe dhambi, liwe kosa. Jaribu kujifunza hange ya tahadhari ya Allah, liwe ni zuri litakalomridhisha Allah. Fanya tahadhari, anasema Mwenyezi Mungu, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako projekteri yake inakufuata, inakuangazia kokote. Fanya tahadhari, usimkosei Muumba kwa kuwa halali. La taakhudhuhu sinatun wala naumu, halali wala hasinzii wala hasahau na anakutazama. Ukiweza kuwa na tahadhari kila wakati ukawa hange, umefaulu kuipata pepo yake Allah tabaraka wa taala. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qurani, wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu, jueni Waislamu, fahamuni kuwa Mwenyezi Mungu anaelewa yaliyokaa kwenye kifua, yaliyofichamana. Ya'lamu ma tukhfi sudur, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah anajua hata hiana ya macho na yale ambayo umeweka kifuani. Fanya tahadhari na Mola wako, fanya tahadhari, anakuona Waislamu, usimchezei Allah. Ange nataka kuzini, labda umauti ukanidiriki hapa. Fanya ange, ulevi wangu umezidi, labda akanipitua Mola wangu. Fanya ange, dhulma ndio shati langu ninalovaa. Fanya hange, fahdharu, fanya hange kabisa Waislamu, uwe na tahadhari kumkosea Allah tabaraka wa taala.
Hili ni jumba la mfalme limejengwa, kasru nzuri sana mnayoita pale ya mfalme, imejengwa na maetaje. Anakaa mfalme kila wakati, anapunga hewa, hatoki ndani, anaishi salama na askari wake, walinzi wake, wafasi wake, familia yake. Siku moja amepanda juu, anatizama kwa mbali kidogo ya ikulu yake, ikulu yenye heshima na fahari. Aliona kuna kajumba kachafu sana kasiyofaa. Aliwaita askari wake, anawaambia uchafu gani hapa? Huyu uchafu una nini? Askari walimwambia kuna mtu pale anatisha kwa kumwabudu Mola wake, ni bitikizee, ni mama bitikizee, anamsujudia Mungu, anafanya dhikri kwa mfano usiowezekana, ndio anaishi makalika nyumba. Mfalme alijigonga akasema kaondoeni. Mama ametoka kwenda kutafuta majani atakayotumia na wajukuu zake, ametoka bitikizee kwa dua aliyomwekesha Allah, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ametoka amemkabidhi Allah, amerudi amekuta jumba limekwisha sambuliwa. Anauliza kwa mbali, wanasema haifai nyumba hii kukaa karibu ya mfalme, haifai nyumba hii kukaa karibu ya mfalme. Ndiyo mfalme kachukua hatua, jumba hili liondolewe. Fanya hadhari na Mwenyezi Mungu Waislamu, fanya hadhari. Anasema Allah, lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun adhim, nyie mliomuogopa Allah kisha mkawa na tahadhari, nyie mmeishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nimkosee Allah? Kwa nini nifanye madhambi? Anaendelea Mungu kubashiri ujumbe wake, anasema hivi: innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Sifa ya wacha Mungu, hakika nyie mliyemwogopa Allah, nyie mnaomjua Allah, ikija mesaje ya shaitani ufanye kosa, inakukuta huko macho, huyu ni shaitani. Wacha Mungu wanamjua huyu ni shaitani anayenisukuma ni atazame yale, huyu ni shaitani ambaye ananipa hii shari nipigane, huyu ni shaitani. Hawa ni wacha Mungu wanafanya hadhari kabla ya maamuzi yoyote. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsiruna, hakika wacha Mungu wanapojiwa na mesaje ya shaitani huwa mara nyingi wamekwisha mgundua huyu ni shaitani. Anasema Allah, fa idha hum mubsirun, wanatoa macho wanasema huyu ni shaitani, huyu ni shaitani. Lakini kama hamjamjua Allah, anapokuja shaitani atakupeleka unavyotaka, utapoteza ibada ya tahadhari. Allah anawasifu hawa, anasema ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmata wa yakhafuna adhaba inna adhaba rabbika kana mahdhura. Wewe ambaye unamjua shaitani, una tahadhari. Allah anasifu, anasema nyie ndio ambao mmemsogeza Allah kwa kutafuta radhi zake, na mko na wasila, mko na wasila. Ukifanya tahadhari una wasila. Wasila ni zawadi Waislamu ambayo ukitawasal kwayo, ukajiunga kwayo, Allah, nilikuogopa siku fulani, nifungulie haya matatizo. Allah, juu yako niliacha, nifanikishie haya. Hiyo ndiyo wasila Waislamu ambayo Allah tabaraka wa taala, ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmata, ni ambaye mnamuogopa Allah, mnataka radhi yake. Kuishi duniani nataka kila wakati Mungu anipe radhi yake. Hii ndiyo tahadhari Waislamu. Anasema Allah, falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida, mumuogope Mungu na muwe na tahadhari katika maisha, usimkosee Allah. Hii inaweza kuwa ni maasi, nafanya tahadhari kwa Mungu asinilaumu kesho. Anatuita Allah, anasema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum fanfiru thubatin au infiru jamia, enyi mlioamini, tumieni akili, tumieni busara, muwe na tahadhari kwa kila kitu na kila wakati, uwe na tahadhari Hapa naweza kuangamia, hapa nitaingia shimoni, hapa yataharibika, haya yatanifanya kesho nijute, nilaumiwe. Ukiishi bila tahadhari, ndiyo jela inajaa watu Waislamu. Ukiishi bila tahadhari, wewe hauna akili. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yablughu al-abdu darajata al-muttaqina hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadhara mimma bihi ba'sa. Hauwezi kufikia daraja ya wacha Mungu mpaka uwe mwenye kuchunga tahadhari. Tahadhari hii ni hadhari, hii sio kila kitu kikupeleke, kila kitu kikuchukue, wala haujakaa hichi kitamridhisha Mungu, ni twende tu, twende tu. Uislamu sio lengo lake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zinu anfusakum qabla an tuzanu, jaribu uchekeche akili yako Waislamu kabla haujaharibikiwa. Fanya hadhari na Mola wako, fanya hadhari na huyu unakaa naye, fanya hadhari na ndugu zako, mpaka akakwambia Allah, innama amwalukum wa anfusukum fitna fahdharu fahdharu, hakika mali zenu ndio utajiri wako na watoto wako, familia ni balaa kwako. Fanya tahadhari, fanya tahadhari. Umelisomesha limekuwa, nitakupiga kesho. Fanya tahadhari, eti huyu ndio rafiki yangu, mke wangu huyu ni mimi, akija hapa ni mimi, ataweka mimba kwa mke wako. Fanya tahadhari, hawa ni watumishi, wallahi hawa ndio naamini, hawa bwana ni watumishi wangu hawa, wewe utajuta kesho. Fanya tahadhari. Ar-Rasulul Umma akakupa tahadhari hata kwa wanao uliozaa, aliposema wafariku bainahum fil madaji liashar, katoto kanaume kakieneza miaka 10 na kakike, watofautishe, wataparamiana hawa. Hii ni tahadhari. Sasa wewe unachukua huyu binti wa watu unakusanya na vijana hawa, bado wana nguvu, mwili una moto, utaangukia nini? Eti hawa ni wanangu, hawa ni vijana wangu, utaiona mimba kesho. Fanya tahadhari, kwa kuwa Allah aliyekuumba alikutahadharisha. Mali yako unampa mtu tu, eti tunaaminiana bwana, tunaaminiana, huyu ni mimi, anaanguka barabarani, roho inatoka, hakuna mkataba. Unauliza familia yake inasema hapana, wallahi hayo hatuyajui, wallahi nilikuwa namwamini. Fanya tahadhari, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mengi fanya tahadhari. Hawa niko nao, tuko pamoja, hawa niko nao, kuna nini jamani? Fanya tahadhari, itakusaidia salama kamili, kwa kuwa ulimwengu umejaa ongo, ulimwengu umejaa husda na chuki, ulimwengu umejaa uchafu, ulimwengu umejaa yale ambayo ni ya kuharibiana. Fanya tahadhari. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'lamu annahu man la yu'in nafsahu hatta yakuna lahu minha wa'id wa zajir lam yakun lahu min ghayriha la zajir wala wa'id. Kama hautoweza kujisaidia ukajinusuru wewe ukajitengeneza, basi hautomwezea mwingine. Lazima ujue nani anafaa kuwa rafiki, lazima ujue usalama. Yale yote aliyoyatamka Allah yote ni msaada. Fanya tahadhari na hata na uongozi unaokutawala, fanya tahadhari. Anasema nini Imamu Ali? Janibi sultan wahdhar batshahu. Anasema maneno ya hikma, hange sana na mtu akishaitwa ni kiongozi, hange atanifanya nini? Atakumaliza wewe, hange. Ndiyo Mungu akasema wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Wewe tii na uheshimu, wewe hauna sulta, heshimu hicho kitu na usilete tatizo. La tuanid man idha qala faala. Anazungumza Imamu Ali, usimchezee aliyesema nitakupasua. Unazoea kuwa neno lake halirudiaje nyuma. Sasa unamwambia utanifanya nini? Atakuzika wewe. Fanya tahadhari Waislamu. Idha raaita luyuba llaithi bariza fala tadhunnanna anna laitha yabtasim, ukimwona simba anafunua meno usidhani kuwa simba anakuchekea. Fanya tahadhari kama una akili ya kusaidia haya maneno Waislamu. Usifurukutwi tu mtu anakwambia amua.
Twende, tutapigana, tutaharibu. Fanya tahadhari na utumie akili. Ittaqi sharra man ahsanta ilayhi, katika maneno ya Ali anasema fanya tahadhari hata na mtu ulimfanyia wema, umemfanyia wema, fanya tahadhari naye, uwe hange naye. Huyo anaweza akakuzulia kitu, kumbe ni juu ya ule wema ukakosa njia. Fanya tahadhari na mke wako, unaweza ukala mavi juu ya mapenzi. Fanya tahadhari na mume wako, unaweza wewe ukajua ndiyo mpenzi, kumbe ana wapenzi wengine. Fanya tahadhari na mke wako, unaweza ukawalea watoto unajua ni wa kwako, kumbe sio mbegu zako na ukawakuza. Fanya tahadhari Waislamu katika safari yako ya maisha. Anasema Imamu Ali, ashibu nnasa kama tushabu nnar, khudh manfaataha wahdhar an tuhriqa. Jaribu kuishi na watu, kuwa warafiki watu kama unavyoishi na moto, kama unavyokaa na moto, uwe hange. Ukikaa na moto uliowaka, wewe unakuwaga hange, na ndivyo hivyo hivyo ukiishi na watu, wewe uwe hange. Katika manufaa yao chukua ya faida, kisha tizama mbele kuna nini, tizama kwa mbali. Ndugu zangu, hadhari na moto, vile unavyofanya tahadhari na moto ndivyo fafanya hadhari na binadamu. La yusabu bilbalali man yabqa ba'idan anil ma, hauwezi kuroana ukikaa mbali ya maji, hautoroana, yataruka tu, yataruka. Jaribu ujikingie. Dirhamun wiqaya khairun min qintarin ilaji, kutoa pesa 100 juu ujikingie uwe salama ni bora kuliko kutoa mamilioni umekwisha angamia, uko jela leo. Sasa umeingia kwa nini? Labda haukuwa na tahadhari. Fanya tahadhari, ndiyo akili ya binadamu na ndiyo busara. In lam takun dhiba akalatka dhiab. Waislamu, mama huyu alivyotoka porini na rengarenga zake, nyumba yake imekwisha bomolewa. Aliuliza, wanamwambia ni mfalme. Mfalme hana tahadhari. Waislamu, fanya hadhari kwa kila kitu, na hata safari, simu yako, uhai wako, nyumba yako, fanya tu tahadhari ya kila kitu. Aliinua dua kwa Allah, akamwambia Allah, nilikuchungisha ulikuwa wapi? Nilikwambia nichungia ulikuwa wapi? Na kama wewe ndio Allah unajua kuchunga, changu kimepotea, basi kipotee na cha yule mfalme. Anasema aliandika tarehe, Jibril aliteremka, ilizamishwa etaje yote ya yule mfalme. Waislamu, usidhani umekwisha miliki mamilioni ukadhani umemaliza maisha. Fanya tahadhari. Wangapi walimiliki na leo ni madhalili, hawana kitu tena. Fanya tahadhari. Ukiona projekteri ya maisha inakuangazia, usidhani kama Mungu kakuona peke yako kawasahau wengine. Chunga akili yako. Usifikiri leo una kazi nzuri, mshahara mzuri, ukasahau kama kuna wengi na masomo wanakushinda, labda unaweza ukazubaa ukanyang'anywa. Abdallah, mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifikiri leo wewe ni mfasaha sana, labda wewe haufai kabisa katika manufaa ya umma. Waja wa Allah, usidhani labda yale ninazungumza mimi ukafikiria labda mimi ndio mimi, labda mimi sifai kuwa mimi. Waislamu wangapi wamekwenda hawakurudi tena, walikuwa madereva na mengineyo. Fanya hadhari kwa Mola wako, fanya tahadhari Waislamu kwa viumbe wenzako, fanya tahadhari bila kuharibu heshima ya mwenzio wala kuharibu utu wa mwingine. Anamalizia anasema, in lam takun dhiba akalatka dhiab, kama haukujifunza kuwa mbwa mwitu ukawa na akili za upeo, basi kuna mambwa mwitu yatakumaliza na yatakuzika. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin.
Alhamdulillahi waliyul muttaqin, ashukuriwe Allah anayewapenda wazuri. Ndugu zangu, nakuhusieni hadhari tu kwa kila kitu. Tulia kwanza, matapeli watakutapeli juu ya haraka zako. Kwa kila kitu tumia kwanza busara, ala basira, tumia upeo, na upeo wa mbali unaweza ukajuta kwa baadaye. Hii ndiyo hadhari ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya tahadhari na Mwenyezi Mungu, fanya tahadhari, usimkosei Allah. Inna batsha rabbika la shadidu, hasira ya Mola wako ni kali. Huyu ni Malik ibn Dinar, amezaa binti wake mdogo, amemkuza binti. Malik ibn Dinar, maasi yamemjaa, ulevi na usharati vimemjaa Waislamu. Mmoja katika waliotangulia amezaa binti wake miaka kama 5, binti yule akafariki dunia. Baada ya kufa Maliki aliona sina cha kufanya, labda nimkimbie Mungu nilivyokuwa nampenda binti wangu, na sasa kaendelea kwenye upeo wa maasi na madhambi. Waislamu, fanya hadhari na ndoto anazokuonyesha Allah. Anaweza akakuonyesha kumbe ni ujumbe, huyu ni ujumbe. Fanya tahadhari, fanya tahadhari na kila kitu. Waislamu, usiwi mtu ambaye utakwenda ovyo tu ovyo kama nguruwe. Hapana, Waislamu, una akili na busara, itumie akili na busara. Ulimwengu kwenye umefikia, ongeza sana tahadhari ili twende salama, twende salama Waislamu. Malik ibn Dinar na maasi yake ameingia ndani leo kulala. Alipokuwa na nguruma, akaiona ndoto inamuonesha kiyama. Kiyama, dunia inaanza kusambuka, uoga ukamwingia ndani ya usingizi, akachukua jukumu la kutimka ndani ya ndoto yake. Anaieleza, alianza kutimka, akakimbia kidogo, anageuka nyuma, anamuona nyoka, anamwambia unakwenda wapi? Unakwenda wapi wewe Maliki? Wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Akasema nimekufa mimi, nimekufa mimi. Akaongeza mbio kutizama mbele, akamwona mzee mmoja kutembea ni kwa tatizo. Akamwambia mzee, wewe nisaidie, au ni joka litanimaliza, nisaidie. Mzee akageuka akamwambia, mimi nitakusaidia nini wakati hali yangu yenyewe unaiona haiwezekani kusaidia mtu. Akapita akamwambia nifanye nini? Akamwambia pita mbele, kuna yule atakusaidia. Akapita, alipofika mbele alikuta bustani la maua, kuna yule binti wake aliyefariki dunia. Akamwambia mzee, tulia. Akamwambia wewe si Fatima? Akamwambia ndio. Wewe uko hapa, kuna nyoka anakuja. Akamwambia sikiliza baba, fanya tahadhari na Mola wako. Umekalia maasi, joka linalokukimbiza ni madhambi uliyokalia, unamkosea Allah na hauna pa kukimbilia leo. Na yule mzee umempita pale, ni ibada zako dhaifu ndogo haziwezi kukusaidia. Ndio amekuambia nitakusaidia nini? Siwezi chochote. Baba yako mimi ni mwanao, nakupa ujumbe, nenda ukakae na Mola wako katika maisha yote, na ufanye tahadhari, ufanye tahadhari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna batsha rabbika la shadid, inna rabbaka labil mirsad. Jicho la Mungu linatazama na hasira ya Mungu ni kali. Namsalia Mtume amri kutoka juu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithalan li amri llah wa hubban li rasulillahi naqul Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.